Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Yes, mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu kwenye mahojiano mafupi na mashabiki wa Simba ambapo hii leo tunakwenda kuzungumzia draw ambayo inakwenda kuchezwa leo saa 2 kamili za usiku ya African Football League. Kwa jina rahisi ambalo watu wamelizoea ni African ni Super League. Lakini kubwa zaidi ambacho tunakwenda kuzungumza nao, kwanza hao mabwana wamekuwa wakionekana sana kwenye mechi za Yanga na wamekuwa wakizungumzia Yanga kwa vizuri, kitu ambacho ni tofauti kwa mashabiki wa Simba wamekipokea tofauti zaidi. Mimi nataka niwaulize leo hawa mashabiki hawa ni mashabiki wa Simba au ni mashabiki wa Yanga? Alafu ili swala nyewe mmeshawahi kukutana nalo la kwamba nyewe mnahusishwa na kuwa ni mashabiki wa Yanga?
Ya, kuna mashabiki wengine ambao uelewa wao wanakuwa ni finyu, wanasema si ni mashabiki wa Yanga, lakini sio kweli. Huwezi kuwa shabiki wa Yanga afu kavaa jezi ya Simba. Kwanza utakuwa na akili au ni matope kichwani. Mimi ni shabiki wa Simba, mechi zote za Simba ni mikoani, ni hapa Dar es Salaam, lazima watu wanione. Sema tu baadhi ya watu hawakuconcentrate kutufuatilia, ndio maana wanaona kitu kama hichi ni kwao ni kigeni, lakini si mechi zote, si mpaka mechi ya Singida huwa tunawasili kuangalia. Yaani hata leo wenyewe tulienda kuangalia hapo Ndondoka hapo, sema tu kulikuwa kuna msiba hivi, tukawa tuende kwenye msiba kwanza huko. Hata Ndondoka hapo si tunaangalia. Si ni watu wa mpira, tunapenda kuangalia mpira. Unajua ukiwa mtu wa mpira, fuatilia mpira, penda mpira, angalia mpira. Lakini hao mashabiki wengine wanaotafsiri tofauti, hao sio mashabiki ambao wanatumia akili na kuangalia mpira vizuri.
Lakini jana kama sikosei, nilipitia kwenye mitandao ya kijamii, kuna baadhi ya comment ya kusema kwamba hawa inabidi tuwaunde kikundi ya watu wapige. Hujazipata hizo?
Nimezipata. Nimezipata na tumezipokea. Kitu pekee ambacho mashabiki inabidi wajue, kabla ya kushabikia mpira, penda kwanza mpira, alafu usiwe na panic. Sasa jiulize, mimi ambaye sio kiongozi, kiongozi anatoka anatuaminisha kwamba tumeiba mchezaji airport. Leo kiongozi mkubwa anatuaminisha kwamba hatujaiba mchezaji airport, ni maneno. Kwa mshabiki, kabla kupanic, fuatilia mtu, muangalie mtu, ndo mdiskasi mtu kakukwaza sehemu gani. Kama tunaongea madhaifu ambao tunayaona, kwanza ni tiba, kwa sababu naamini kama viongozi wanatusikia na wachezaji wanatusikia, wanaifanyia kazi. Kwa sisi hatuogopi kupigwa, kwa sababu hatujaanza kupigwa leo, kwa sababu tumeanza tangia tukiwa watoto. Kwa ni kitu cha kawaida. Alafu unanipiga mimi kwa sababu gani? Mpira ni starehe na kila mtu ana starehe zake. Kwa huwezi wewe ukanipangia mimi matumizi yangu. Ndio maana leo hata wachambuzi nilikuwa nasikia juzi Wasafi wanasema hakuna haja ya Simba kuweka kambi nje, lakini yale ni matumizi ya mtu, huwezi ukamwingilia mtu kwenye matumizi yake. Kwa watambue hilo kwamba tunatumia ni pesa zetu, hatumuombi mtu hata mia, hakuna mtu anayetuchangia chochote. Kwa mimi sikufichi, hawatutishi na uwanjani tutaenda kama kawaida. Yeah.
Kuangalia mechi zote.
Kama kawaida.
Singida akicheza twende.
Acheze Singida kwanza, kesho kuna fainali hapo.
Yanga akicheza twende. Ya Ndondo Cup.
Yeah, tunaenda kuangalia. Kwa hiyo yani mpira ni burudani bwana. Yeah.
Urafiki wenu ulianza wapi? Kwa sababu kwenye baadhi ya mechi nishawahi kuwaona, baadhi ya mechi za Simba, baadhi ya mechi za Yanga pia nimekutana na nyie na tulipiga story. Urafiki wenu nyewe ulianzia wapi? Mlikutana wapi? Sababu mnatembea wote, yani kila mahali mpo wote.
Maisha. Maisha yana mambo mengi sana. Sisi tulikutana kabla, tulikuwa tunaenda uwanjani, lakini kila mtu alikuwa bado hatujajuana kama tunaenda uwanjani. Tulikutana kwenye harakati zetu za maisha, kwenye mishemishe zetu mjini Kariakoo. Kweli tukaona ni watu ambao tunaendana. Unajua mkiwa urafiki kwanza unaanza mkiwa mnaendana. Ya, tukaona ni watu ambao tunaendana. Basi kugundua kama sote ni mashabiki wa Simba, basi tukaanza kuungana kwenda uwanjani kama hivyo. Tumeanza kwenda uwanjani muda mrefu sana. Sisi tunapenda mpira kuangalia live kuliko kuangalia kwenye TV. Kwa hiyo tunajiganga ganga, tukiona hapa tunataka kwenda uwanjani tunaenda. Hii safari ya mkoani si tunaenda. Unavyotuona ni hivi hivi, hata Mtwara tumeenda, Tanga, sijui Morogoro, hivyo.
Tanga niliwaona pia.
Safari zote si tunaenda. Kwa hiyo sisi tumekutana kwenye mishemishe zetu tu mjini. Yeah.
Leo kwenye ile ligi wanasema inayohusisha wakubwa kwenye mpira wa Afrika, leo ndo draw inaenda kuchezwa African Football League, na Simba Sport yuko katika pot B ambalo Possibly anaonekana kwa anaenda kukutana na timu ambazo ziko kwenye pot A. Kwenye pot A kule kuna National Al Ahly, kuna Wydad, kuna Mamelodi Sundowns na Esperance de Tunis. Nyie sasa kama mashabiki mnamtamani nani sana katika hizo timu nne ambazo Simba ana possibility za kukutana nayo? Tuanze na wewe Kiwe.
Mimi natamani kukutana na Al Ahly kwa sababu ni timu ambayo itatuonyesha changamoto. Umeona, lakini na Wydad pia ni timu ambayo ina changamoto kubwa sana kuliko tuseme Al Ahly. Kwa sababu tukianza na Al Ahly changamoto itakuwepo, ila natumai kuna possibility kubwa sana ya kushinda. Kwa hiyo tukishinda pale tutapata nguvu zaidi ya kuweza kukutana na vigogo ambao wako mbele kuweza kuwashinda tena, kwa sababu sisi nia na madhumuni ubingwa urudi kwetu Tanzania, kwa sababu kama Tanzania imetuamini na tumeaminishwa kwamba tunaweza, na kweli tukiaminishwa inabidi tuamini kama tunaweza. Tumechaguliwa kwenye kuiwakilisha taifa, inabidi tuliwakilishe taifa kweli. Yeah.
Wewe unatamani kukutana na National Al Ahly. Na ndugu yangu hapa unatamani kukutana na nani?
Kama kawaida mimi nampenda National Al Ahly kwa sababu ndo timu.
Mwepesi.
Yaani kwanza ni mwepesi, alafu ni bingwa, kwa kuna vitu vingi nakuwa najifunza kutoka kwake. Kwa mimi nina kiu sana kukutana na National Al Ahly kwa sababu nawapenda, yani nawapenda. Kwanza navaa jezi nyekundu, nyeupe, kwa ni kama Simba tu. Kwa
Kwa nini msiwatamani watoto wa bondeni kwa Madiba, Masandawana, Mamelodi Sundowns?
kuna watu huwa wanawachukulia wale Mamelodi kawaida, lakini Mamelodi ndo timu hatari sana barani Afrika. Sema watu kuna mikosi tu ambayo labda wanayo, lakini ndo timu bora barani Afrika. Sema watu wanachukulia kawaida. Mamelodi ni timu hatari sana. National Al Ahly kafungwa goli 5. Kwa Mamelodi ni timu ya kuheshimu sana kuliko hata Al Ahly wenyewe.
Mamelodi ni timu ya kuheshimu sana kuliko National Al Ahly. Kwa hiyo unaona kukutana nao kama patakuwa pagumu.
Yeah, kweli patakuwa patoshi hapo. Yaani siku yetu kukutana nao hapa patakuwa patoshi kwa sababu kama alivyosema ndugu yangu, ile ni timu ngumu sana, ni ngumu sana kwa sababu wana spidi ya kucheza mpira wao na wale kwenye uwanja wao bwana wanashangilia mwanzo mwisho, hawapoi. Kwa hiyo ile pia inawapa changamoto wachezaji wanaocheza mle ndani kwamba hii shamla shamla, unajua timu sana sana inaongozwa sana na mashabiki, unajua. Timu ikipata nguvu ya mashabiki pia inacheza vizuri. Kwa hiyo timu yao bana nawapongeza na mashabiki ambao wanashangilia mwanzo mwisho. Kwa hiyo kutakuwa na changamoto kubwa sana kukutana nao.
Na mnaona na mkikutana nao hata nafasi yenu ya kwenda mbele zaidi kama vile haipo.
Siwezi kusema kama inaweza ikawa haipo kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi na mpira unadunda. Kwa hiyo tutaangalia dakika 90 zitakavyotamatika. Sababu nikisema moja kwa moja tutashinda nitakuwa naongea uongo au naongea kitu ambacho bado sijatarajia kitakuwaje. Umeona, lakini tukikutana na Al Ahly kidogo kuna possibility ya kushinda kwa sababu tumeshacheza nao, tunawafahamu vizuri, tumesha kidogo kuona changamoto zao, kwa hiyo tunaweza tukawamudu. Umeona, lakini hao wengine tukishatoka hapa tukipata ushindi tunaweza tukajipanga vizuri zaidi kukutana nao hao ambao wako juu zaidi. Tunajua hapa namna ya kuwakabili.
Lakini ni kama tunaweza kusema kwamba kama kikosi cha National Al Ahly ni kikubwa zaidi ya kikosi cha Simba.
Yeah, hakuna mtu Afrika hii asiyejua National Al Ahly, na ndio maana nimekwambia tunahitaji sana National Al Ahly kwa sababu wale ndio mabingwa CAF Champions League. Unapocheza na bingwa ambaye ametoka, tunasema anaenda kucheza na bingwa wa UEFA huko. Kwa kuna kitu tunajifunza. Yaani tatizo watu hawajui kujifunza na kuwa level naye. Kwa Simba haiwezi kawa level na National Al Ahly kwa kila kitu, imezidiwa kila kitu. Kwa tunapocheza nao kuna vitu tunajifunza na tunachukua pale, na ndio maana mpaka hivi sasa unaona Simba tumepata nguvu ya kwenda kumsajili golikipa kutoka Morocco. Kwa ni kukutana na majanti unajifunza. Kwa hicho kitu lazima watu wajue kwamba kwa nini tunamtaka National Al Ahly. Kuna vitu tunajifunza kutoka kwake.
Kwa hiyo nyie bado mnajifunza kutaka kwenda mbele zaidi.
Yeah, iko hivyo kwa sababu huwezi ukasema ulishamaliza wakati bado, kwa sababu Simba hajawa bingwa, Simba hajafika nusu finali, amefika miaka hiyo ambayo tulikuwa labda tujazaliwa. Kwa tunahitaji kuiona Simba inafika nusu finali, tunashuhudia, inacheza finali, tunashuhudia. Kwa kuna kitu ambacho unaweza ukakiongea mtu mwenyewe akasema ya kweli mtu kaongea point. Kuna kitu unaweza kaongea kwa kuchapia, lakini sio kwa kudanganya watu, kwa sababu huwezi ukamfanisha Simba na National Al Ahly kwa kila kitu. Kija kipesa, wachezaji wale wanasajili mchezaji bilioni 8, bilioni 10. Simba bado tujafika. Unakuta bilioni 8, bilioni 10 ndio bajeti ya Simba msimu mzima.
Kwa hiyo huwezi ukawafananisha Simba na National Ahly. Yeah.
Lakini kwa sasa hivi baadhi ya vilabu viko katika mapumziko mafupi kwa ajili ya kujiandaa na hiyo Champions League, lakini pia tuseme kujiandaa na Champions League, kurejea kwa ligi pia ni maandalizi kuelekea African Football League. Na Simba Sport na imeshaanza kufanya maandalizi kuelekea hiyo African Football League, lakini pia Champions League ambapo sio muda mrefu mtakwenda kucheza dhidi ya Power Dynamos kule Zambia. Tumeshuhudia leo mkicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Kipanga FC na Simba ameshinda magoli 3-0. Jose Luis Miquissone ameingia kambani, Aubin Kramo naye katia chuma, Moses Phiri naye katia chuma 3-0. Nadhani maandalizi haya yanatosha kuelekea African Football League na Champions League?
Niseme bado hayatoshi kwa sababu Kipanga sio changamoto kubwa, tuseme tunaweza tukasema hii ni changamoto ya kuweza kutukabili na mechi nyingine zinazofuata. Yale kama mazoezi tu, japo wamefanya hivi Simba kwa sababu tusikae muda mrefu bila kucheza mechi ya aina yoyote. Umeona, ni kitu tu ambacho kimefanyika, lakini sio kama ndo kujipima na uwezo wa Kipanga na timu nyingine ambazo kwa hapana. Ila tu ni kuwapa uzoefu, kuzidi kuwapa uzoefu wachezaji ili wazidi kuzoeana. Kama hivyo umeona Aubin Kramo kaingia kambani, Moses Phiri ni yule ambao tunamhitaji sasa awepo kama hivi, umeona, na wengineo. Kwa hiyo tunazidi kuona amba kocha akifanya vitu kama hivi ambavyo tunaomba mechi za kirafiki, wazidi kuomba sawa, lakini tunahitaji pia mechi kubwa kubwa, waombe mechi kubwa kubwa za kirafiki ili tuendelee kucheza mechi kama hizo, kwa sababu changamoto pia tunataka kuiona. Je, tukicheza huko mbele itakuwaje? Kwa sababu
Kama Yanga hivi, yani upate mechi za kirafiki kama Yanga, Azam.
ya kama Yanga, Azam, Singida, zote ni kubwa kubwa hizo.
Lakini msemaji alisema sio level.
Unajua ameongea, kiukweli ameongea hivyo, lakini ameongea tu. Lakini Yanga ni moja wapo ya timu kwa changamoto kucheza nao, Singida, Azam zote ni timu kubwa ambazo Tanzania, kwa Tanzania hizo ni timu ambazo tunaziona ziko katika sehemu nzuri. Hata ukiongelea timu nne za Tanzania huwezi ukose kuiona Singida, huwezi kuiona Azam, huwezi kuiona Yanga. Kwa hiyo hizo zinaweza kutupa changamoto pia kuweza kucheza nazo. Hata tukitoka hapo nje tunaweza tukamtafuta tena na Namungo, tukitoka nje ya timu hizo nne. Namungo pia yuko katika changamoto ambayo tunaweza kucheza nao. Yeah.
Lakini pia tumeona baadhi ya mashabiki pia wakizungumza kuhusiana na klabu ya Simba, wengine wakisema tunashinda lakini ndio hivyo hatufurahi. Wewe katika mechi ya Simba ambazo amecheza, ameshinda goli 4, sehemu zingine ameshinda goli 2. Matokeo yale yanakufurahisha au na wewe unashinda lakini bila kufurahi?
Ndo hapo tunapoamua kusema tunasimama katika ukweli na katika haki, kutenda haki, kwa sababu huwezi ukaongea kitu ambacho hakipo na kitu kinaonekana. Kwa huwezi ukakaa unadanganya umma. Kitu pekee ambacho washabiki wa Simba inabidi wavumilie na watulie na wajaribu kutufuatilia hata kwa umakini zaidi, kwamba ni kwa nini sisi labda tunaongelea sana labda Yanga au kocha Robertinho. Wengi watachukulia tunamsema vibaya, lakini hatumsemi vibaya. Simba imefanya usajili ambao ni mkubwa sana. Mo Dewji katoa pesa nyingi sana, kwa sababu ukitaka kuangalia msimu huu hata National Ahly kwenye kusajili wachezaji Simba imezidi. Yani imesajili wachezaji wengi sana ambayo yani wana kiu sana ya kufanya vizuri. Pia Simba ina wachezaji 28, lakini kwenye 28 wanacheza wachezaji labda 20, 8 hawachezi. Kwa nini? Tunahitaji kuiona Simba wachezaji wote wanapata nafasi, kwa sababu tuna mashindano mengi kama ulivyosema. Kuna draw inapangwa leo, tuna kafu, tuna ligi, tuna FA, tuna mambo mengi ya kufanya. Sasa tunapoona anacheza Saido, anacheza Chama, anacheza Phiri, asipokuwepo Inonga, sio mimi nitasimama niongee, hata mwalimu atasimama ataongea. Ni kwa nini? Tayari kashajijengea yeye mwenyewe hofu kwamba ana kikosi kikubwa, lakini ana uhaba na wachezaji, kwa sababu wachezaji tunao, anawatumia wachezaji wachache. Hicho kitu kinatuumiza sana kiasi kwamba, na ndio maana usije ukaona kwa nini tunaenda kuangalia mechi za Yanga. Mechi za Yanga huwa tunaangalia mpira na tunaangalia wenzetu wanafanya nini. Leo atakuanzishia Romalisa, kesho atakuanzishia Kibabage, kesho utamuona Kibwana, kesho kutwa utamuona Yao, kesho kutwa utamuona Gifti, kesho kutwa utamuona Nondo. Kwa nini sisi ambao tuna wachezaji wamekamilika wako 28, Kwa nini tusiwaone hawa wachezaji? Sisi kiu yetu, na kama hivyo unavyoona tunasimama tunaongea, kiu yetu tunataka kuona wachezaji wa Simba wote wanacheza mpira, kwa sababu wote wamesajiliwa kwa ajili ya kuipambania Simba. Kama hivi tunavyojitoa mashabiki kwenda uwanjani. Unajua kuna vitu ambavyo mashabiki hawajui. Mara ya mwisho tumetoka Mtwara, nilikuwa na mwanangu, tumelia sana machozi, yani kwa watu ambao wanatujua nadhani wanatufuatilia na wanatuelewa. Tumerudi toka Mtwara, tumeenda mechi ya Simba ilikuwa na Ruvu Shooting Chamazi. Uwanja ulikuwa ni mweupe, lakini watu tunaoipenda timu kutoka moyoni tulienda uwanjani. Mpaka ilifika hatua, nadhani hata video zipo unaweza kuangalia. Ahmed Ally mwenyewe alisimama kwenye media na akasema kweli washabiki wa Simba wamekasirika na matokeo mabovu, lakini sisi tupo kwenye njaa, sisi tupo kwenye shida, hatuwezi tukaisaliti chama letu, ila tunachokiomba ni kwamba tunamshauri mwalimu Robertinho pamoja na benchi la ufundi pamoja na viongozi, kwa sababu huwezi kumshauri Robertinho peke yake. Naamini sisi hatukutani na wachezaji kama anavyokaa nao, waongee na wachezaji vizuri, wawaambie ukweli kwamba mmekuja kufanya kazi, wafanye kazi kwa moyo wote. Leo hii tunavyoongea, unaweza kukuta una mchezaji kama yule bwana mdogo Mohamed katoka Zanzibar, una mchezaji kama Jimson Mwanuke, una mchezaji kama Kazi. Hawa watu ndo vijana ambao inabidi tuwape nafasi nyingi zaidi, kwa sababu wanadamu ambazo bado zinachanganya. Kwa ikiendelea hivi, wengi mtakuwa mnaona Simba imefanya usajili bora, lakini timu isicheze mpira quality. Watu wanahitaji quality. Unajua unaweza ukaenda uwanjani ukafungwa, lakini timu imekuonesha kitu ambacho wewe mwenyewe ukisema yes, hapa nienda uwanjani japo nimefungwa, lakini timu imenionyesha kitu. Kwa mimi naamini wanatusikia, wapo watakaopinga, lakini sisi hatuna uyanga. Sisi ni mashabiki wa Simba halisia, na pia hata kadi za mashabiki tunazo, kama wanataka tutawadhibitishia, tunazo, tutawaletea kila kitu wanachokitaka tunawadhibitishia. Na kwa yoyote ambaye labda nahisi kwamba sisi ni Yanga, ambaye anaona sisi ni Yanga, sisi uwezo yani upatikanaji wetu ni simple sana, kwa sababu nadhani ukienda hata kwenye tawi maarufu la Simba, kamati ya Roho Mbaya, wewe uliza tu baba na mwana anapatikana wapi, hata rais wa kamati ya Roho Mbaya atakuleta. Kwa sisi wala tuogopi wala tutishiki, tuko fair sana yani, na tunatamani sana au watu ambao wanatujaji watufate, kwa sababu tunapatikana Kariakoo fresh, tutakutana nao kama kawaida.
Eti kwa upande wako sasa, ambacho unakikosa kwa klabu yako ya Simba ni nini? Ni quality ya wachezaji au ni ile spirit ya wachezaji kupambana?
Tunachokikosa kwenye klabu yetu ya Simba ni spirit, wachezaji kupambana na ufinyo ambao unaoneshwa kwenye kikosi. Najua kikosi kina wachezaji wengi sana. Alafu wachezaji wote naamini wa Simba wana quality. Tunajua pindi pale scout anapofanya kazi yake, unajua tunatarajia kuiona kazi yake aliyoifanya, lakini sioni kitu hicho kikionyeshwa kwenye klabu yetu ya Simba. Tunaona wachezaji wachache tu ambao wanatumika mwanzo mwisho. Hata msimu ulioisha tumetumia wachezaji wachache, na msimu bado naona hicho kitu kinataka kuanza kuendelea. Kwa hiyo tusipoendelea kusema, sisi mashabiki ndo tunaumia. Unajua ukiwa shabiki wa timu ya klabu ya Simba, nataka uifikirie timu yako kwa mbele. So wewe ni shabiki tu unafurahia, unashangilia, unakaa nyumbani kwako, unaangalia kwenye TV afu unasema mimi shabiki wa timu ya Simba. Lakini si wengine tunajitoa, tunaenda mpaka uwanjani, tunaacha shughuli zetu, tunaaga makazini mwetu, mimi naenda uwanjani. Tunaruhusiwa kweli, tunaenda uwanjani. Wengine tuna riziki mpaka vibarua vyetu, tunaenda kuangalia klabu ya Simba. Kwa hiyo kitu tunachokikosa bado hatujaiona burudani ambayo tunatarajia kuiona kwenye klabu yetu ya Simba. Wengine wanasema wao bado mapema sana. Bwana, samaki mkunje angali mbichi. Akishakauka huwezi kumkunja, ukimkunja anavunjika. Ndio hatimaye ile sasa tunaanza kusema tayari tukiwa mbele kabisa, tayari tumeshapoteza mechi kadhaa, tunaanza kusema Simba hii iko hivi, Simba tuongeeni mwanzo kabisa. Anaosema bado mapema, kitu mapema ndo kinarekebishwa. Lakini sio tuseme eti tunarekebisha mbeleni, hamna. Itatokea kama msimu uliopita, mwisho wa siku watu waendi uwanjani. Kama alivyosema, sisi tumetoka kweli Mtwara. Tulivyotoka Mtwara tumelia sana, kwa nini tufungwe na Azam? Azam ilikuwa bado kikosi chake finyu, bado sisi tunaona si wachezaji wetu wana quality, sisi tunashinda goli 7, 5 ngapi? Leo hii tunakuja kufungwa na Azam kizembe tu. Umeona, tukarudi hapa, kurudi hapa kwenda kule Chamazi, watu uwanja mweupe. Mpaka Ahmed Ally mwenyewe alikuwa anaongea. Leo hii tuanze mwanzoni kabisa tuanze kusema Simba msimu uko vizuri. Nikupe mfano mmoja. Unajua kwa nini kwenye Simba Day tulijaza uwanja? Kwa sababu tuliaminishwa na tumeamini wachezaji waliosajiliwa ni wazuri. Umeona? Kwa hiyo wale wachezaji tulikuwa tunawaona kwenye timu zao.
wanavyocheza. Na kuja hapa tunataka tuwaone wakionyesha, watoe jasho la damu kama walivyokuwa wanatoa kule. Umeona? Lakini sio sasa hivi tunaanza kuwaona kina wachezaji labda kina Onana, kina nani wanafanya vitu ambavyo hatuvielewi. Lazima tuongee mapema kabisa, wabadilike. Mpira wa kibongo ni mpira mgumu sana, una ushindani. Wachezaji wote wanataka kucheza kiushindani. Na kingine kwenye upande wa kocha na management nzima ya klabu ya Simba, kikosi tunahitaji kukiona kikicheza wote. Rotation ya wachezaji ni muhimu sana. Hatutaki kuona pengo la mchezaji akiwa hayupo, kwa sababu wachezaji wote wa Simba waliosajiliwa ni wazuri. Kwa hiyo akitoka mchezaji huyu akiingia, quality iwe ni ile ile. Sababu naamini kwenye usajili wakati wanafanya, walisajili kwa kuangalia quality. Kwa hiyo leo hii tukisema tumtumie mchezaji mmoja tu, tutaona kabisa kwamba huu usajili uliofanyika wa Simba huu ni usajili ambao ulikuwa unafanyika kwa kiujanja ujanja. Kwa hiyo hatutaki kuona zile janja janja. Mo kaweka hela ya kutosha kwenye klabu yetu, wachezaji wamesajiliwa. Hatutaki kuona kikosi kimesajiliwa kiujanja ujanja.
Eti ni kweli MAXI NZENGELI pale Simba Sports hapati namba au ulikuwa umenanili kidogo?
Hamna kweli, unajua lazima ukweli sana, ndio maana akasema sisi tunaongea ukweli. Maxi pale kwenye kikosi cha Simba hawezi kupata namba, kwa sababu kuna wachezaji wenye quality kubwa sana pale mbele. Wachezaji kina Miquissone, kina Onana, umeona, kina Chama, Saido Ntibazonkiza, kina Kibu Dennis, umeona, kuja hapa nyuma kidogo kuna kina Mzamiru. Kwa hiyo kwenye zoni ya mbele pale kupata namba ni ngumu sana, ni ngumu sana kwa sababu yani tunaongea ukweli halisi, namba kupata pale ni ngumu.
Mimi niliwaambia watu jana kwamba Max kwa Yanga atacheza, ila kwa Simba hawezi, kwa sababu Simba tuna wachezaji ambao ni hatari sana, na Simba ndo timu pekee nchi hii ambayo yani ina wachezaji ambao yani muda wote anakuadhibu. Kwa sisi mchezaji kama Max, kwanza kitu cha kwanza kuchomekea. Kuchomekea kile hawezi, kwa sababu sisi hatupendi wachezaji wanaochomekea, hicho cha kwanza. Kwa sababu
Nidhamu hiyo sasa.
Hakuna nidhamu ya kuchomekea. Kwa sababu Simba sasa hivi ni timu ambayo ina makampuni mengi. Unavovaa ile jezi ya Simba kama hivi inatakiwa ionekane yote. Yani kuna baadhi ya matangazo bosi atashindwa kuelewa.
Ukichomekea kuna baadhi ya
Kwa hiyo sisi hatutaki mchezaji kama Maxi, hawezi kutufaa kwa sababu kuna vitu ambavyo haviwezi kuendana navyo vipo ndani ya Simba Sports. Kwa sababu Mo anafanya kazi kubwa sana, ndio maana tunamtangaza. So unaona huku nyuma kuna Mo. Kwa hiyo sisi akichomekea tayari kashamwangusha tajiri. Kwa hiyo sisi kiukweli Maxi
Na tajiri hawezi kuangushwa hivi hivi.
ya na tajiri hawezi kuangushwa hivi hivi kwa ajili ya kuchomekea. Sisi kiukweli Maxi ni mchezaji mzuri kwa upande wa wananchi, lakini kwetu sisi hapati namba, yani hata sabu hakai.
Vipi lakini Zambia, mashabiki sasa kindakindaki. Safari ipo?
Safari ya Zambia ipo, ila tunaangalia kidogo na uchumi hali halisi itakavyokuwa, sababu bado mpaka tarehe 10. Uchumi ukikaa vizuri tutaenda, lakini uchumi kama utakuwa umeyumba hatuwezi kulazimisha. Unajua tukiachana na ushabiki kuna kipato tena, si unajua safari ya kwenda muda tunao wa kwenda, lakini tunarudi pale kwenye uchumi. Kwa kama kuna mtu atakuwa sema vijana bwana waende, sisi tuko radhi muda wote tunaenda.
Safari ipo.
Yani safari ipo, yani safari ipo, mimi sikufichi. Yani safari ipo. Na hiki kitu tunakiomba sana kwamba yani itokee tu kama zari yani. Yani kama mtu anatu sijui kwanza siku hiyo siwezi nikalala kwa sababu da. Yani muda wote nitakuwa nikilala naona basi la Simba hilo linapita.
Hili hapa.
Yani kama ikitokea kweli mdau anayetupenda na anayetufuatilia. Unajua 200,000 ni pesa ndogo tu kwa wenzetu, kwa sisi tunaitafuta. Tunaweza tukawa tumepata labda 150,000, 100,000 hivyo. Lakini da tunatamani kweli kufika, yani tunatamani, yani tena tunatamani sana. Ila ikitokea kama kuna mdau, yani sisi tuko radhi kuacha hata kazi, tutaenda Zambia na tutarudi, kwa sababu sometime wanakwambia usiutese moyo kwa kitu unachokipenda. Yani hata kama unampenda mwanamke, mfate, mwambie ukweli, akikukataa basi achana naye. Kwa sisi Simba tunaipenda. Endapo kama kuna watu wanafurahishwa na jinsi tunavyoongea na nini, wana enjoy. Yani usiogope. Wewe tutafute, yani tutakuja hata kwa mguu, imradi tufike Zambia.
Basi bwana, mimi niwashukuru sana Kiwile JR, lakini Pia baba na mwana hapa tumepiga nao story nyingi tu kuhusiana na Simba Sport. Kitu gani kinawafurahisha, kitu gani ambacho hakiwafurahishi, draw ambayo inakwenda kuchezwa hapo baadaye, wanatamani kukutana na timu gani? Wao wamesema wanatamani kukutana na National Al Ahly, kuna vitu watajifunza, lakini kama wamemwogopa hivi fulani hivi Mamelodi Sundowns na Wydad Casablanca, endapo pupa saa 2 hii hapa Simba Sports Club dhidi ya Wydad, ni watakuwa wamepokeaje hizo taarifa? Pia tutapiga nao story. Nikutakia wakati mwema mtazamaji wa Mwananchi Digital, naendelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa upande wa YouTube, tunapatikana kama Mwananchi Digital. Subscribe, like na kucomment kwa content yoyote ambayo utaipata kupitia Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.